Walisema lisilobudi hutendwa, kwani viongozi wa eneo la Pwani wameendelea na kauli yao ya kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022. Viongozi hao, baadhi yao kutoka muungano wa upinzani, wamesisitiza hawaogopi kile walichosema ni vitisho kutoka kwa vyama vyao, wakisema kuwa Ruto ndiye chaguo lao. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Lunga Lunga, kaunti ya Kwale, kwenye uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa barabara utakaogharimu takriban shilingi bilioni 3.
Akihutubia wakazi wa Kanana kule Lunga Lunga, kaunti ya Kwale, katika uzinduzi wa barabara ya Shimoni Kanana itakayogharimu mlipa kodi jumla ya shilingi bilioni 3.5, Ruto amesema kuwa barabara hiyo ya kilomita 70 italifungua eneo hilo kibiashara, kauli iliyoungwa mkono na viongozi wa eneo hilo.
Na mimi nataka nimwambie ya kwamba hata ingawaje tumesema 36 months, tunataka hiyo kazi ikamilike ndani ya miaka 2, kwa sababu hii ni barabara ya muhimu kwa uchumi wa sehemu hii.
Siasa itazungumzwa, lakini siasa yao wananchi ni maendeleo haya.
Hata hivyo, siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 zilindima katika hafla hiyo, wabunge wa NASA ukanda wa Pwani wakimpigia debe Ruto katika azma yake ya kuchaguliwa kama rais katika uchaguzi huo.
Azimio letu ni kujenga serikali ya mwaka 2022. Hakuna mtu mwingine tutatembea naye isipokuwa ni Samoei William Ruto.
Tuamueni safari hii tuwe kwa serikali na hakuna serikali nyingine, ni ya William Samoei Ruto.
Ambavyo walisema hapo awali kwamba samaki hawezi kuacha maji, na sisi tutakuwa samaki na maji, hatutakuacha kamwe.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali kwa sababu tunaona maendeleo yanakuja kwetu.
Viongozi hawa wa NASA wakipuuzilia mbali vitisho vya kuadhibiwa na vyama vyao kwa kumuunga mkono Ruto katika azma yake ya kuwa rais na kukaribishwa Jubilee na wakereketwa wa chama Pwani.
Hiyo shamba tumekaa nao miaka 25 tukiwa upinzani na hatukuona maendeleo ambayo tunayaona leo. Kwa hivyo tumeamua tunataka mambo yabadilike.
Kwa hivyo hii maneno, Mheshimiwa Dori, msiwe na wasiwasi. Hata wale wanaongea mnaweza pata ndio wameingia serikali hata kuliko nyinyi.
Na wananchi hawa wako na ubongo na wako na akili, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa porojo na fitina. Nyinyi mtashindwa kuamua. Mnajua kuamua, si namna hiyo?
Miradi ya maendeleo inayozinduliwa na naibu wa rais katika ukanda wa Pwani inasubiriwa kuona kama ni siasa ama ni maendeleo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, County ya Kwale.